A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tuende tukalitazame jina zuri kabisa miongoni pia mwa majina mazuri la Al-Halim. Al-Halim ni jina zuri kabisa, lakini pia jina hili hebu tuende tukalitazame uzito wake. Uzito wake ni upi? Tukianza na neno he inakuwa ni sawa sana namba 8. Tunakuja 30 inakuwa ni sawa na 30 jumlisha na 8 inakuwa ni 38. Tunakuja 10, hali lazima kupatikane yeye pale, inakuwa ni sawa na nambari 10 inakuwa ni 48. Halimu, mimu tunapata ni sawa sawa na 40. Kwa hiyo 48 jumlisha 40 tunapata jibu ni 88. Hii ndiyo uzito wa jina hili Al-Halim. Lakini jina hili lina maana, maana yake ni mpole. Lakini jina hili limetajwa ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara, sura ya pili aya ya 235. Hapo aliposema Mwenyezi Mungu, wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Wa'lamu anna Allaha ghafurun halim, na mjue kwamba, tambueni kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mpole. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na Mungu ni mpole. Fahamuni hicho kitu. Hiyo ndio tafsiri katika aya hiyo, sura ya pili, Suratul Baqara aya ya 235. Sasa inshallah maana yake kwa undani zaidi ya hii aya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye amesamehe na kustiri. Yeye ndio msamehevu na ni mwenye kusitiri. Katu katu yeye Mwenyezi Mungu hakurupuki katika kufanya mambo yake, aidha katika kutoa adhabu. Basi Mungu tu akaleta tu adhabu tu ovyo ovyo, la, Mwenyezi Mungu huchunguza. Na ndio maana tunawaambia wale watu ambao wao wakifanyiwa tu kitu wanakimbilia kumlaani mtu. Unakuta mtu mzazi lakini anatoa laana kama zote, anaamini tu kwamba yeye ni mzazi, laana zitamkuta mwanaye. Tunasema Mungu huwa hakurupuki. Mungu ni mchunguzi na anajua kila kitu. Anajua kwamba hapo anamlaani mwanao pasipokuwa na kosa lolote, na Mungu hawezi kuitoa hiyo adhabu. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukidhidisha sana kulaani laani kulaani laani, zile laana baadaye hukujikuta zinakurudia wewe. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu habari zake ni kubwa. Lakini pia Mwenyezi Mungu yeye hufumbia macho yale mapungufu, baadhi ya mapungufu ambayo watu wameyafanya kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu wakati mwingine huwa anajikuta anayafumbia macho, anayasamehe, anayapotezea kwa mja wake ambaye ameyafanya bila kutarajia. Hata kama ametarajia, lakini ndio uibilisi umemkuta, lakini Mwenyezi Mungu anatazama huyu mtu kafanya mangapi ya khairati, hili moja tu limemzidi, basi Mwenyezi Mungu wakati mwingine husamehe yale madogo madogo ambayo yanatokea kwa bahati mbaya. Na wakati huo huo Mwenyezi Mungu yeye huwa anampa muda mtu ambaye ameasi, Ili mradi tu apate kufanya toba. Mungu anakupa wakati na muda ili utubie, ulifanya baya, ulifanya hichi na kile kilikuwa kimemuuzi Allah, na unatambua kwamba hichi kinamuuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu kawaida yake huwa anakupa muda ili kusubiri ufanye toba, utubie, ili Mungu apate kukusamehe. Sasa biidhnillahi alkarim, hebu tuwe makini katika hayo. Hii ndiyo mfumo ambao Alhalimu inasimama nao. Sasa utendaji wake wa hili jina tuende tukautazame, na kabla ya kwenda katika utendaji ni kuombeni nyinyi ambao bado hamjasubscribe katika chaneli yetu, nendeni mkabonyeze alama ya kusubscribe, kulike, kucomment, ili mradi muendelee kujikuta mpo katika darsa, muendelee kujifunza ilmu zetu mbalimbali ambazo tunazokuwa tunazitoa kila ya siku. Inshallah nendeni mkafanya hayo ili mradi muweze kupata faida nyingi. Lakini pia niweze kusema kwamba vile vitabu vyetu vya dua bado tunavitoa. Sadaka yake ni shilingi 11,000. Vinafundisha dua mbalimbali pamoja na tiba kupitia katika hizo dua ambazo tumekupa kupitia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua tunao wageni ambao wengi hawakusikiliza maudhui zetu, basi wageni wetu hao tunaomba waende wakachukue vitabu vya dua kupitia nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Kitabu hichi unatumiwa kwa njia ya PDF, yani katika WhatsApp yako popote pale ulipo. Utakachokifanya tu utalipia hiyo shilingi 11,000 katika simu yetu, na kisha utatuma ujumbe katika WhatsApp kwamba ustadhi, screenshot yangu ni hii ambayo nimelipia gharama, lakini pia mimi ninahitaji kitabu, na insha Allah sisi tutakutumia kitabu kwa njia ya PDF cha majina ya Allah, majina 30 maalumu yenye uzito wake tuliyoyachagua rasmi kwa ajili yako. Lakini majina haya utakwenda kuyafanyia kazi moja baada ya lingine, pamoja na faida zake zote utazikuta hapo. Sadaka yake ni shilingi 11,000. Utakuwa umefanikiwa kukipata hicho kitabu biidhnillahi alkarim insha Allah. Sasa turudi katika habari ya maana yake, utendaji wa hili jina. Kudhukuru jina hili mbele ya mtu jabari, mtu jabari yani mtu mzito, mtu mkali, mtu jemedari. Basi tena wakati huu akiwa yupo katika zile ghadhabu zake, amekwisha kasirika na anataka kukuhukumu, iwe mtu ndugu, jamaa na rafiki, baba, mama, ndugu yoyote, au hakimu ambaye amesimama anataka kukuhukumu, kukupeleka sehemu mbaya, basi usione tabu, simama na jina hili, sema ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim. Litaje hili jina mara idadi unayoitaka wewe, unayoiweza wewe. Ili jina litumie mara idadi yako mwenyewe unayoiweza na unayoitaka na unayoipenda, utakaifikia katika muda huo. Utalitaja jina hili ya Halim, na huku ndani ya nia yako unamwambia Mungu, ya Rabbi, nijalie huyu mtu ghadhab zake zisije zikanishukia, ghadhab zake zisije zikanifikia, ya Rabbi. Unamuomba Mola wako. Taja hili jina ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim mara idadi nyingi tu. Basi kwa kifupi ni kwamba ghadhabu ya huyo mtu itashuka na utashangaa tu ghafla. Alikuwa anataka kukufanyia adhabu kali, lakini ghafla utashangaa akili yake yote inahama, anakwambia wewe una bahati, ningekuadhibu sana. Haya, ngoja mimi nitadili na wewe siku nyingine, leo nakuacha kwanza na kutega. Basi kumbe yule mtu kashapoteza connection. Haya mambo yamekwisha tokea sana. Niliwahi kumpa dua hii ndugu yangu mmoja, kijana mmoja hivi anasoma shule, anasema mimi mara nyingi nakuaga ni mtukutu sana shuleni, walimu hunitandika lakini sisikii ustadhi. Sasa nimechoka kuchapwa, na sibadiliki. Lakini kuto kubadilika kwangu sio kwamba utukutu wangu labda wa ujeuri, hapana, bali mimi nakuwaga ninabishana na watu sana katika haki. Yaani sipendi kuona haki hata mwalimu anaipindisha, lazima nibishane naye. Sasa mwisho wa siku naishia kuchapwa tu. Ikifika ule wakati wa swala ya Ijumaa, tunamuomba mwalimu, mimi nakuwaga wa kwanza kuomba mwalimu turuhusu tuende tukaswali, leo ni Ijumaa. Mwalimu subirini kwanza muandike. Mimi nakataa mbele ya mwalimu, nambishia na namwambia mimi naenda kusali. Sasa mimi nikamwambia usio unafanya hivyo, jitahidi kumsikiliza mwalimu, angalau tumia hekima. Anakuambia mimi shekhe siwezi kubadilika, msimamo wangu ulivyo ndivyo ulivyo. Nikasema subhanallah, huyu kwa msimamo huu nikisema nizidi kumshusha msimamo wake nitamuharibu. Nikamwacha vile vile aamini anachokiamini, ila tu nikampa dua hii ya Halim. Nikamwambia ukiona siku nyingine umekwisha tingwa sasa unataka kuchapwa, tumia ya Halim. Sasa kuna siku amemwambia mwalimu naenda kusali, na mwalimu ndo anaandika darsa ili watu waandike. Mwalimu akamwambia usiende, bado tunasoma. Yule bwana akasema mimi naondoka, siwezi kuacha kusali kwa sababu ya masomo, sisi tumeletwa duniani kufanya ibada. Huyo akaondoka zake. Yule mwalimu akazipeleka zile habari kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akamuita na akasema kuna kijana jeuri na kila siku yeye ndo amekuwa mfano wa ujeuri. Akamuita mbele ya halaiki ya watu wakiwa katika mstarini, wenzake wote wamejaa, wanatazama ni adhabu gani yule bwana atapewa. Na mwalimu kashasema kwamba leo huyu mtu tutampa adhabu kali, atakula bakora 20 za makalio mbele yenu nyinyi wanafunzi wenzake, ili muone kwamba shule hii haitaki masihara. Yule bwana akaitwa mbele, wanafunzi wamesimama, wamepanga mstari mbele kabla ya kuingia madarasani. Hiyo ilikuwa ni kesho yake, ilikuwa ni Jumatatu yake baada ya lile tukio la Ijumaa kutokea. Basi wanafunzi wanamtazama namna gani anavyokwenda kuadhibiwa yule bwana. Wakati mwalimu anaendelea kuwaasa wengine wasiwe na tabia kama za kwake, yule bwana kainamisha kichwa chini, anamdhukuru Allah. Baada ya kumpa lile jina, anasema tu ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim. Ananiambia hakufikisha ya Halimu hata 30, kwa sababu ilikuwa ni mwalimu anasema, anawaasa kidogo watu alafu anarudi kwake, anasema ya Halim, hazikufika 30. Mwalimu akamwambia njoo hapa, lala chini pale. Yule bwana akaenda pale akalala chini, lakini hakuacha kulitamka jina lake ya Halimu, akawa anasema tu ya Halim. Mwalimu anakwenda na fimbo kwa ajili ya kumwadhibu. Wanafunzi wote wanatazama, wanaona leo anakula mkongoto mwenzetu kwa ubishi wake na ujeuri wake. Basi alipofika pale, mwalimu anataka kumchapa yule bwana, amelala ameshika pale chini. Mwalimu akasema, alafu linatia huruma ili puuzi sana ili toto linatia huruma, jeuri, mbishi, afu mbele yangu mimi unatiatia huruma, hebu simama kwanza. Yule kijana akasimama, akamwambia, sasa sikiliza, leo nakusamehe kwa mara ya mwisho, ukileta ubarazuli wako nitakuja kukutandika mbele ya wanafunzi. Yaani hakuchapwa hata fimbo moja, eti mwalimu kamsamehe, na alishamuandaa rasmi kwa ajili ya kumchapa, na kawaleta wanafunzi rasmi washuhudie tukio la kumwadhibu. Lakini walillahi alhamdu, yule bwana akamwambia nimekusamehe, nenda kasimame mstarini. Mwalimu akawaingiza wanafunzi madarasani, mambo yamekwisha. Kwa sababu gani? Ya Halim, ya Halim, ya Halim ni jina zito sana ndugu zangu, ni katika majina makubwa yenye mantiki kubwa, ya Halim. Kwa hiyo basi, ya Halimu ukiitaja mbele ya mtu yoyote, hakimu, mtu jemedari, mtu ambaye anataka kukuadhibu, amekasirika kwa ajili yako wewe, basi taja ya Halimu, umemvunja nguvu, umempa upole wa kuto kukuadhibu biidhnillahi alkarim. Sasa basi, hali ilivyo ni kwamba, kwa hali jinsi ilivyo ni kwamba kwa mtu mwingine pia ambaye atakayelitumia jina hili ya Halim, Jina hili ukilidhukuru mtu mara 1000. System nyingine ukilidhukuru jina hili mara 1000, lakini kabla ya kukutana katika jimai baina ya mume na mke, kwa wale watu ambao mke wake amekuwa ni mkorofi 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 mkorofi, basi ukaamua kulitaja jina hili mara 1000 kabla ya kukutana naye katika jimai. Taja jina hili mara 1000 kabla ya kukutana na mkeo katika jimai. Alafu wakati unaingia katika swala la jimai, hakikisha unaendelea kulitaja hili jina. Basi ninakuhakikishia yule mkeo ukorofi wote utamuishia na hatakuwa mkorofi tena mbele yako. Ukorofi atauonesha mbele za wengine, lakini sio kwako. Kwako wewe atakuwa mpole, atakuwa baridi kabisa tamamu. Lakini sio kwa mwanamme tu kwa mkewe, bali hata kwa mwanamke zidi ya mumewe. Ikiwa mwanamke anataka kumtuliza mume wake awe mstaarabu, awe mpole, awe sio mtu mkorofi, awe sio mtu wa ukali ukali mbele yake, basi usiwe na mashaka. Taja jina hili mara 1000 wakati unaingia katika kufanya jimai dhidi yake. Ukishalitaja jina hili mara 1000, basi utakuwa wakati unafanya lile jambo unaendelea kulitaja jina hili, ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim, mara idadi nyingi tu zisizohesabika. Alafu kunaendelea na lile jambo. Walillahi alhamdu, kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atakwenda kumfanya yule mkeo aweze kuwa safi, aidha mumeo aweze kuwa safi na salama, na ukorofi wote utakwenda kuisha. Wapo baadhi ya watu wanaweza wakajiuliza, sasa hapo ninapokuwa nipo katika jimai, si nitakuwa nina janaba? Sasa vipi tena nakwenda kulitaja jina la Allah huku nina janaba? Majibu ni kwamba kumdhukuru Allah ukiwa una janaba katika jimai wala hakuna shida. Unaweza ukamdhukuru Allah, lakini uruhusiwi kusoma Qur'an, uruhusiwi kushika mashafu ukaibeba ukiwa uko na janaba au na hedhi, hairuhusiwi. Lakini kama ni kulitaja jina la Allah inaruhusiwa. Kulitaja tu jina la Allah inaruhusiwa. Kumdhukuru Allah ukiwa katika junubi inaruhusiwa. Kwa hiyo haina shaka, taja lile jina ya Halim, ya Halim. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza kumtuliza mtu ambaye ni kiongozi, kama vile mwalimu, kama yule kijana alivyomtuliza mwalimu. Lakini uko katika mwalimu tunatoka tunakwenda kwa mfanyabiashara, labda bosi wako, au wewe ni unafanya kazi katika kampuni fulani, bosi ni mkorofi sana, unataka bosi awe mnyonge mbele yako, awe mstaarabu mbele yako, asiwe mkorofi mbele yako, basi tumia jina hili mara 1000, mtilie nia, alafu unataja ya Halim, ya Halim. Bosi wako atakuwa mstaarabu mbele yako. Pengine kwa wengine akawa mkali sana, mkorofi sana, lakini akikuona wewe anakuwa ni mstaarabu, mpole, anakuwa mnyenyekevu, japokuwa wewe ni mfanyakazi wake. Hiyo ndiyo hali halisi ya jina hili la ya Halim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Litakwenda kukuonesha maajabu kwa watu mbalimbali. Lakini pia inawezekana wewe ukawa unatamani kuwarekebisha watoto wako, sio bosi tu au sio mtu ambaye amekuzidi tu au yuko juu yako tu, bali hata watoto wako unaowaongoza wewe, ili wapate kukusikiliza vizuri. Ukiwaambia kitu watimize na kukuelewa, basi usione tabu kutumia jina la ya Halim. Tumia jina ya Halim mbele ya watoto wako. Watoto wako watakuwa wastaarabu, watakuwa wapole na hawatoacha kukusikiliza. Lakini kwa kutumia jina la ya Halim, ni jina zito katika majina makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapo ndipo tukasema sasa upande sasa wa mke na mume, Endapo mke anataka mumewe awe mstaarabu mpole, atumie jina hili ya Halim mara 1000, kisha ataendelea wakati anafanya jimai. Lakini pia mme anapotaka mkewe awe hivyo mstaarabu, atatumia jina hili wakati wa jimai, na kisha atakuwa akiendelea kabla ya jimai atatumia jina hilo, na kisha atakuwa akiendelea na jina hilo baada ya kumaliza kufanya jimai. Mambo yatakuwa safi na salama. Lakini kadhalika inawezekana pengine nyumbani kwako wewe umeita mafundi wanakufanyia kazi fulani, mafundi wanakurekebishia, basi watulize wale mafundi, wasiwe na kiherehere, wasiwe wakorofi. Tumia jina ya Halim mara 1000, huku unamwambia ya Rabbi, wapunguze mafundi wangu mbele yangu mimi, juu yangu mimi, wape ustaarabu na upole. Kadhalika una kazi zako, una mfanyakazi wako wa dukani, una kampuni yako, una wafanyakazi wako, basi na wewe vile vile unaruhusiwa kutumia ya Halim kuwaombea watu wako, Mwenyezi Mungu awatie upole na ustaarabu, wasikusumbue wakakuletea shida na wakakuletea kashikashi. Habari ya mjini ni ya Halim, ndio habari zote insha Allah. Tumia ya Halim, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika mambo yako. Mwisho kabisa niseme kwamba ya Halim ni jina ambalo lina uwezo mkubwa wa kumsababisha mtu akawa anahurumiwa na Mola wake kila siku. Ya Halim, ya Halim litakusababisha ukilisoma kila siku, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia upole katika mambo yako na atakupenda zaidi. Na vile vile ukikithiri kulisoma jina hili, wewe mwenyewe pia utakuwa mstaarabu na utakuwa mpole na utakuwa muungwana na utakuwa rahimu mbele za watu waliokuzunguka. Ya Rahim ni katika majina mazuri mashallah. Kwa uwezo wa Allah twendeni tukalitumie jina hili ya Rahim liweze kutuletea matunda mazuri kabisa, tena yenye faida iliyokuwa bora. Wal afwa minkum. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu kama Uncle K, na nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.